Basi bana, mwanetu Shakib amenaswa kipande cha airport, yeye na mabegi yake akiitafuta Uganda, kwa maana ya safari imekwifa. Haya ni madhara machache ya kuolewa kama mtoto wa kiume. Mi niseme hivyo tu kwa sababu baadhi ya jumbe zinadai kwamba Shakibu bana kule South Africa yeye alikuwa ameolewa na si kwamba alikuwa ameoa. Na jaribu kuunga hoja kwa sababu Shakib tangu amemoa Zari the Boss Lady alikuwa akiishi pale nyumbani kwa Zari the Boss Lady. Haya ndiyo madhara yake, mnapoachana inabidi wewe ndio ubebe mabegi uanze kutafuta wapi pa kuelekea, kama hivi ambavyo tunaona. Ni wazi kwamba tangu tumemfahamu mwanetu Shakib, moja, hatukuwahi kufahamu magetoni kwake kwa maana ya nyumbani kwake, lakini pili, hatukuwahi kufahamu kazini kwake kwa maana ya kipi ambacho mwanetu anajishughulisha nacho. Ndio maana baadhi ya watu wakasema kazini kwa Shakib kuna kazi, kwa maana kazi yake yeye ilikuwa ni Zari the Boss Lady, yani alijiajiri tu kwenye mahusiano. Jama jama. Karibu sana, hii hapa inaitwa Hot Chamber. Tunaendelea na kile kilichoanzishwa juzi tangu hapo enda mpaka leo kuona nini hatima ya haya yote ambayo yanaendelea. Kuna watu wanaamini hizi ni drama tu ambazo ni za muda mfupi and very soon huenda zitamalizika baada ya haya yote ambayo tunayaona. Muda mfupi baada ya Shakib na Zari the Boss Lady kubwagana, tulikuwa tunasubiri kuona what is going on kwa upande wa mwanetu wa kuitwa Shakib, SHAKIBU, anaitwa Shakib bana. Huyu ni mmoja kati ya viongozi wazuri sana wa vijana ambao mnapenda kuoa lakini hampendi kupeleka wanawake majumbani kwenu. Kwenye mfululizo wa hizi story, Zari amewahi kutoa mfano wa hata watu wazima ambao wapo wanaolewa lakini wanaume wanaishi kwenye majumba yao. Hapo akaonekana kama amemzungumzia Uncle Shamte hivi na Mama Dangote. Anasema Uncle Shamte bana pia amemuoa Mama Dangote, lakini hatujawahi kuona Uncle Shamte akimpeleka Mama Dangote nyumbani kwake. So imagine kama Uncle Shamte na Mama Dangote wataachana leo hii, utaona Ankali akibeba mabegi na kuelekea huko kwenye michezo zake zingine au magetoni. Inaleta raha kweli kweli. Sijisikii raha sana kusema Shakib anaonekana kama alikuwa ameolewa, lakini imagine leo Shakib ameachana na Zari the Boss Lady, amenaswa airport yeye na mizigo yake akitafuta nyumbani ni wapi. Unafahamu kama Shakib nyumbani kwao pia ni Uganda, ambako Zari ndio katokea huko huko. Nilikuwa nafahamu kama Shakib ni mkazi wa South Africa, yani kwa maana ya licha ya kuwa ni mtu wa Uganda, lakini amekuwa akiishi SA kwa maana ana makazi pale. Lakini ni kama Shakib hana makazi South Africa, ila makazi yake yalikuwa ni pale nyumbani kwa Zari the Boss Lady, labda na kuoana nini na vitu kama hizo hapo. Halo, inaleta raha kweli kweli. Inaonekana ni serious, hili penzi limefikia tamati, hakuna ambacho kinaendelea tena, kila mtu kachukua 50 za kwake, ikiwemo Zari tumeona yeye ameshare video pia akiwa na Diamond Platnumz. Sijajua chanzo cha Shakib kuondoka kwa Zari the Boss Lady, kama ni video clip ama ni matukio ya Diamond Platnumz ama kuna kitu kipanda carpet hajaweka hadharani. And maybe pia huenda Zari na Diamond Platnumz wamemchapa tukio ambalo mimi na wewe hatujahadithiwa mpaka sasa hivi hapa, kwa sababu sisi tunafahamu tu kwamba washikaji wamegumiana, wametokea tu kununiana. And kuna story pia ambayo nimeipata ni kwamba Shakib na Zari the Boss Lady huu mwezi wote wamekuwa hawazungumzi, isipokuwa ile siku ya tarehe 14, siku ya wapendanao, walijitahidi kidogo kuonesha furaha angalau kutudhuga tukose cha kuongea sisi hapa kina fulani, tujue hawa watu wako pamoja na wako na furaha ya kutosha. Lakini story tulizozipata bana, hakuna love, hakuna life linaloendelea hapa, ni kuchukiana tu, watu wanaigiziana maisha tu. Alo, noma sana. Niandikie chochote ambacho utakuwa nacho sasa hivi kupitia press ya maoni ya Hot Chamber, niambie tu vile una feel, lakini kipi ambacho namshauri mwanetu wa kuitwa Shakibu, maisha yanakwenda kasi sana. Imagine leo mwanetu bana anabeba mabegi anaitafuta Uganda kwa sababu penzi limefikia tamati. Era kawaida hapo zamani nafikiri nikinukuu maisha ya zamani kidogo, sisi tulizoea watu wengi akiachana bwana, mwanamke ndio anasapiretuka, anachukua mizigo yake anajiacha. Lakini saa time hii bana, dunia inaenda kasi, wanaume sisi ndio tunatafuta wapi pa kwenda baada ya kuachana na mabebes. Kwa hivyo Usiendekeze mitikasi za kuolewa, tafuta makazi, pambana, maisha yaende hivyo. Siku ukiachana na mwenza wako, at least mgawane 50-50, sio saa, sio mbaya kuliko mwanaitu unakuja kubeba mabegi, unatafuta wapi pa kuelekea. Hii inakata steam sana ndugu zanguni. Bili Samba, huyo ndo Shakib amenaswa airport bana, akijitafuta. Asante, nchao.